Anatumia pesa yenyu kwa njia mbaya, basi tutaonana na yeye.
Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Bwana Granton Samboja amemwomba waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati mzozo wa mipaka baina ya Taita Taveta na kaunti ya Kwale baada ya kuibuka kwamba maafisa wa utawala wakiongozwa na machifu ndio wachochezi wakuu katika swala hilo. Aidha, amemwomba gavana wa Kwale Salim Mvurya kuandaa kikao cha dharura kujadili swala hilo chini ya siku 7 zijazo.
Vitendo huzungumza zaidi kuliko maneno. Ukitembea Mackinnon, ukija Mackinnon mara mbili wala mara tatu, kila kitu kitakuwa kinafunguka. Tunakuomba mheshimiwa utembelee Mackinnon Road kama kawaida, na tunataka kura zetu kama za zamani tu tukishika tulipiga kura mwaka 64 tukampigia Danson Mwanyumba, 69 tukampigia Mwamunga mpaka 69. Kura zetu tunataka tupige Mackinnon Road. Tumechoka kutembeza tembeza na magari, tunataka kura zetu tushike Mackinnon Road kama zamani, na vitambulisho vyetu tushike Mackinnon Road kama zamani. Basi mheshimiwa, tunakukaribisha Mackinnon Road ufike, utukomboe mheshimiwa, tunataka amani tu sisi wananchi wa Mackinnon Road.
Mbona wakati wa maendeleo na shida zetu hamtuangalii? Hiyo shule yenyewe mbele CDF tangu anzishwe ni Mheshimiwa Kibaki, mpaka leo hajapata CDF hata moja. Ukifika ofisini unaambia hii ni ya Kwale. Wakati wa kura hawa, wakati wa kura hawa, hapa ni Taita. Lakini wakipata kura tu basi, bana nipatie mashamba huko, hii maneno nisizungumze. Wanapewa, wewe usipewe, usikubali kabisa.
Hofu kuhusu mambo yale ya boundary, kusema hamtafanya kitu, wale watu wataona kweli ni waoga. Mimi niko na duka, na walivyokuwa nakuja juzi watu wa county council walikuwa wanauliza watu mara mbili mbili, umekata ya wapi? Kama uko na Taita basi ukate, leta ya Kwale. Taita hakuna, ya Kwale hakuna, basi ukate, lazima ushuru uende. So wajamaa walikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne ndio walikuja kuchukua. Tumelala. Ukiwauliza sema Wataita wenyewe ndio wanataka kuja kuchukua ushuru. Sisi tumewachia muda huo wote, hawataki kusongea. Sasa fadhali tuchukue, tumeona kamba wenyewe hawataki kusongelea. So tunaomba Mheshimiwa Governor ajiri vijana wanne kati ya sijui kati ya Taita Taveta mzima, wala Taita wako pale Makina, naona hakuna mwoga.
Lakini kando na shida hizo, ukosefu wa school fees, si ndio? Basi mimi kila mtu nampatia 5,000 5,000. Kwa sababu mnakaa kwa amani na upendo na ndugu zenu majirani. Na kama viongozi tutasisitiza umuhimu wa jamii zote kuishi kwa amani na upendo. Lakini mahali ni haki yetu, hatutakuwa waoga. Hatuna vita. Mimi mwenyewe siku 5 zilizopita nimezungumza na gavana mwenzangu ndugu Mvurya, tukazungumzia masuala haya haya, pendekeza kwamba kwa majuma mawili ikiwezekana, mimi na viongozi wangu na yeye na viongozi wake tuwe na mkutano ili tupate suluhu la kudumu na tusahau mambo haya. Kwa hivyo hata nacheka sana kutoka nilipokuja, naambiwa kuna ndugu zetu hapa mawada administrator kutoka Kwale wako na recorders, wana record, sijui wanajisumbua nini record, na wako pale nyuma. We una rekodi mtu akiwa kwake. Salala! Jamani, watu wamekosa kazi za kufanya, lakini tunataka mrekodi vizuri, kwa sababu tuko hapa kuwakilisha wananchi wetu.
Na ukitaka ujue kidogo, saa ingine watu wanapotea njia. Hata leo maji ya sehemu hii yote yanasimamiwa na kampuni ya Tavevo. Je, Tavevo ya Taita Taveta au ni ya Kwale? Lakini ndugu zetu kumbe ni wamekimbia kunyakua mpaka ili waongeze idadi yao ya watu, ili mgao wa national revenue yao iwe juu na yetu iwe chini. Sasa huo ulaghai tumesema umefika mwisho. Kwa hivyo nimekuja hapa kama rais wenu wa kaunti ya Taita Taveta, kwanza kusema poleni kwa zile shida mnapitia na kuhakikishia watu kuanzia leo safari hiyo ya shida zenu tunaenda kutatua. Na wale ambao wamechangia shida nyingi za mpaka ni watu wanaitwa masabuchifu na machifu. Hata hapa kuna walaghai, ndio unaona ploti moja imeuziwa watu watatu. Waziri Matiang'i na kupambana na mambo ya sukari na kadhalika na usalama, kama kuna mahali kuna historical injustices ambazo zimefanywa na machifu na machifu, ni wale wako katika sehemu hii, na wengine wanaenda mpaka barabara za Maungu, kazi yao.